Waziri Ummy ambayo yupo mkoani Kagera ikiwa ni siku ya pili sasa, ametembelea katika mpaka wa Mlongo ulioko wilayani Kyerwa unaotenganisha Tanzania na Uganda. Na kabla ya kuongea na wananchi katika soko la ndizi lililoko katika eneo hili la Mlongo, amepokea taarifa ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa wakiomba kuongezewa vifaa ili kuzidi kuimarisha tahadhari kwa ugonjwa wa Ebola.
Tuna shida ya ambulance ambayo ni maalum kwa ajili ya kumbeba mgonjwa au mhisiwa wa virusi vya Ebola kama atapatikana. Lakini tunashukuru jana tumepata ambulance imetoka mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, iko pale mheshimiwa kama mmeiona. Lakini hii tumeazima kwa muda. Lakini kwa jiografia kama walivyoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, mimi nikuombe kiongozi wangu, kwa sababu najua liko chini ya uwezo wako, tusaidie tupate ambulance maalum kama wilaya, iwe ni mali ya wilaya au ya halmashauri, kwa ajili ya kuweza kubeba wagonjwa wenye magonjwa ambukizi ya mlipuko kama Ebola. Lakini changamoto nyingine ni ya vifaa kinga, hizo PPE, tunaomba msukumo wako kupitia bohari kuu ya dawa tuweze kupata za kutosha.
Kutokana na changamoto hiyo, wizara imesema kuwa vipo vifaa ambavyo vimeanza kusambazwa na watatoa kipaumbele kwa mkoa wa Kagera.
Lakini nimepokea changamoto yenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupitia mganga mkuu wa wilaya kuhusu PPE, vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wetu wa afya. Nataka niwahakikishie watumishi wa afya tumejipanga kama serikali. Nadhani kuna mzigo mwingine watu wa case management wako wapi? Kuna mzigo unakuja lini wa PPE? Kwa hiyo mwape kipaumbele mkoa wa Kagera kama nilivyosema. Kwa hiyo zitaongezeka PPE.
Katika hatua nyingine ya kuimarisha udhibiti, wilaya ya Kyerwa imeweka mkakati wa kuorodhesha wageni wote wanaoingia wilayani humo.
Na nimeshazungumza, nimeshatoa maelekezo kwamba mgeni yoyote anayeingia, whether ametoka nje ya nchi au hapa hapa kwenye kata nyingine, lazima ajirejeste, lazima ajiandikishe kwenye daftari la wageni huku mpakani, kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama katika mipaka yetu uko vizuri.
Waziri Ummy pia amesisitiza mpango wa serikali wa kupambana na ugonjwa huo.
Serikali ya Rais Samia itafanya jitihada zote usiku na mchana kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii nchini. Hatutalala, hatutapumzika, tutahamasishana, tutashirikishana, tutaelimishana, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini. Gharama za ugonjwa kuingia ni kubwa zaidi kuliko gharama za kuzuia ugonjwa usiingie.
Benson Eustace, Azam News, Mlongo Kyerwa.